Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today starts the day of deliverance.
Leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya kufunguliwa.
Before to start, you have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi turakomeza igice cya kabiri aho tuvuga kuri za nzozi z'umwami.
Leo tunaendelea na topic ya pili tunapozungumzia zile ndoto za mfalme.
Izi nzozi umwami yarose zikamutera ubwoba, umutima we ugahagarara cyane.
Na hizi ndoto mfalme alizoziota zikamuogopesha na moyo wake kabisa ukagazabika.
Icyo tugambiriye si ukuvuga uyu mwami,
Tunachokilenga si kuzungumzia kuhusu huyu mfalme,
ahubwo inzozi z'umwami ni urugero gusa,
bali hizi ndoto za huyu mfalme ni mfano tu.
kuko tuzi ko benshi inzozi zisa nk'izo muzifite.
Kwa kuwa tunajua wengi ndoto kama hizi mnazo,
Igihe mwazirota zabateye ubwoba,
na mlipoota ndoto hizi mlishikwa na uoga, yaani mkawa mmekaa siku nzima mkiwa waoga, au mlikaa wiki mkiwa moyo wenu kabisa umeinama kutokana na kile mlichokiona, na ikafika muda mkaamua tu kujipa amani, mkachukulia tu kama ndoto.
mumara umunsi mufite ubwoba, cyangwa se mwamaze iyinga ryose muhagaritse umutima kubw'ibyo mweretswe. Ariko igihe kiragira mwiha amahoro, mubyita inzozi gusa tu. Hari n'aho bamwe babifata
Kuna wengine huwa wanachukulia,
bakabyita, bakabitesha agaciro,
wanavipotezea tu thamani yake,
kandi ari ibintu biza inshuro zibiri zitatu mu buzima bwabo.
na huwa ni jambo linajirudia mara mbili mara tatu kwenye maisha yao.
Ndakwibutsa ko inzozi zose ziva ku Mana,
Ninakukumbusha ndoto zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu,
kandi nta kintu na kimwe kigera ku muntu Imana itabimumenyesheje,
na hakuna chochote kinachoweza kumtokea binadamu bila Mungu kumjulisha.
naho yabyirengagiza.
Hata kama akipuuzia, ukweli ni kwamba Mungu anasema, na Mungu ananena na kila mtu.
Burya Imana iravuga, kandi Imana ivugana na buri muntu wese. So imwe mu nzira rusange Imana ivuganiramo n'abantu
Na moja kati ya njia hizo Mwenyezi Mungu anazozitumia kuzungumza na watu ni kipindi unapolala unaota.
ni mu kurota igihe baryamye. Yobu 33 umurongo wa 14
Tukisoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14,
haravuga ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho.
kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Urumva ivuga rimwe kabiri ndetse gatatu naho umuntu atabyitaho.
Unaona hapa anazungumza mara moja, mara ya pili, hatapokuwa mtu hajali.
Naho utabyitaho burya Imana iba yavuze.
Hata kama hujali, Mwenyezi Mungu anakuwa amenena.
Niyo mpamvu inzozi zishobora kugaruka akarenza inshuro imwe.
Ndio maana ndoto inaweza ikajirudia zaidi ya mara moja.
Ku murongo wa 15 baravuga ngo
Kwenye mstari wa 15,
mu nzozi mu iyerekwa rya nijoro igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo.
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Mu nzozi igihe uryamye ku buriri bwawe
Ukiwa umelala kitandani kwako,
ukabona hari ibintu urimo kandi biri kubaho.
yaani unaona kuna mambo yanatokea na unayaishi.
Mu iyerekwa
Katika maono,
ni ukubona ibintu usa nkaho uriko urasinzira ariko ntusinziriye.
yani ni kama unaona jambo, ni kama upo kwenye usingizi lakini sio usingizi.
Ni ibintu utari kubamo ariko uri kubireba nko kuri televiziyo ukuntu.
Yani ni vitu vinatokea, wewe haumo, lakini ni kama unatizama kwenye screen ya TV.
Umeze nk'umuntu uri kuri stade areba umupira,
Ni kama mtu yupo uwanjani anashangilia mpira.
ukabona hari ibintu uri gukurikirana.
Yani unaona kabisa kuna movie, kuna kitu kinaendelea.
Mu nzozi rero ibyo bintu birabaho.
Na kwa ndoto hilo jambo huwa linatokea.
Bibiliya iravuga ku murongo wa 16
Biblia inasema kwenye mstari wa 16,
ngo niho yumvisha amatwi y'abantu igashyira ikimenyetso ku byo ibigisha.
ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho hayo.
Umva, muri icyo gihe Imana yumvisha amatwi y'abantu.
Sikiliza sasa, muda huo Mwenyezi Mungu huwafunua masikio ya watu.
Umva icyo inzozi zikora, ziza kumvisha umuntu ibintu atakumvishwa n'undi muntu wese,
Sikiliza sasa ndoto. Ndoto huwa inakuja kumuelewesha mtu kitu hakuna mtu yeyote anaweza kumfunulia,
ndetse igashyira n'ikimenyetso ku byo ibigisha.
na anaweka muhuri katika kile anachokufundisha.
So mu gihe rero Imana ishaka kumvisha abantu ibintu
Na Mungu anapotaka sasa kufunua
ibyo undi muntu wese atakumvisha,
kile mtu hawezi kukufunulia wewe,
ndetse igashyira ikimenyetso ku byo ushaka ko umenya.
na akaweka kabisa muhuri kwa kile anachotaka ujue.
Rero mu nzozi Imana iratwigisha tukiga,
Na kwenye ndoto Mwenyezi Mungu huwa anatufundisha hata kama wewe hujali.
nawe utabyitaho. Ku murongo wa 17
Kwenye mstari wa 17, ili neno kabisa ni la ajabu,
iri jambo riratangaje, ngo kugira ngo igamburuze umuntu mu migambi ye,
ili amuondoe mtu katika makusudio yake
ngo kandi imaremo umuntu ubwibone bwe buhishwe.
na kumfichia mtu kiburi.
Mu nzozi Imana igamburuza umuntu,
Ndani ya ndoto Mwenyezi Mungu huwa anamuondoa katika makusudio,
ikamukura ku byemezo yafashe,
anamuondoa kwenye yale maamuzi aliyoyaamua yeye, na anabadili mwelekeo.
agahindura icyerekezo. Kandi Imana imaramo umuntu ubwibone bwe buhishwe.
Tena Mwenyezi Mungu huwa anamuondolea binadamu ndani mwake kile kiburi kilichofichwa.
Hari ubwibone butubamo buba buhishwe
Kuna kiburi tunaenda nacho kimejificha, na mtu yeyote hawezi kuona kiburi hicho, lakini Mungu yeye anaona.
umuntu wese adashobora kubona, ariko Imana irabibona. Ariko biciye mu nzozi Imana ibijya ibukumaramo.
Sasa kupitia ndoto, yani Mwenyezi Mungu huwa anamaliza hiyo kiburi.
Ushobora kubona inzozi bugacya waciye bugufi,
Unaweza kaona ndoto, yani imekucha asubuhi wewe kabisa umenyenyekea, kwa kuwa ndo umeona hilo.
kuko hari ibyo wabonye bikagukuramo ikiburi.
Yani ile kiburi inaondoka na kuwa mnyenyekevu.
Hakaba hari umuntu wasuzuguraga,
Kuna mtu ulikuwa unamdharau,
wamureba bitewe n'uko umeze
ukimtizama ukijilinganisha, yani wewe unamdharau ukiwa umelala.
ukamusuzugura, ariko waba uryamye Imana ikamukwereka
Yani Mungu sasa anakuletea yule mtu, unamuona original.
ukamubona, bugacya mu gitondo wubaha,
Yani unaamka asubuhi unaanza unakuwa na heshima, yani unaanza kumheshimu.
ugatangira kubaha uriya muntu. Ushobora kubona igikorwa ukagisuzugura,
Wewe unaweza ukaona kazi ukaidharau na ukafikiri kabisa kazi hiyo haitofika mahali popote.
ndetse ukibaza ko nta naho kizagera, ufite ubwibone cyane.
Yani ukiwa una ile kiburi, usiku sasa ukiwa umelala, Mungu anakuonyesha vitu, yani kile kiburi kinaondoka.
Ariko mu ijoro uryamye Imana ikakwereka ibintu bikakumaramo ubwibone, bugacya waciye bugufi.
Yani kuna kucha umeshakuwa mnyenyekevu.
So rero mu nzozi ibyo byose biraho.
Katika ndoto hayo yote huwa yanatokea.
So rero ibintu byose tubona mu nzozi
Sasa yote tunayoyaona kwenye ndoto
bifite umumaro ku buzima bwacu,
yote yana faida kwa maisha yetu, yakiwa ni mabaya au ni mazuri, yana faida,
byaba bibi byaba byiza, rero bifite umumaro. So ugomba kubyitaho.
ni lazima uyajali. Sasa
Imana ntabwo inzozi ari iz'abakijijwe gusa,
ndoto si za watu waliookoka pekee, ndoto ni za watu wote, watu wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu.
ahubwo ni iz'abantu bose. Abantu bose Imana yaremye niyo nzira ivuganiramo nabo,
Yani ndio njia pekee Mwenyezi Mungu anayoitumia.
abayemera n'abatayemera,
Yani wale wanaomwamini na wasiomwamini, yani anakuja anazungumza nao.
iraza ikavugana nabo. Ni nayo mpamvu benshi batamenya ibyo ari byo.
Ndio maana wengi hawaelewagi ni nini.
Impamvu abenshi babimenya abizera
Wenye imani, kwa kuwa wao wana imani wanajua ni kwamba wameshaelewa mambo haya.
ni uko bamaze gusobanukirwa ibyo bintu. Ariko abantu bose mubona bari abatunzi bakennye,
Lakini hawa wote mnayoona walikuwa ni matajiri makubwa, hivyo wameshafilisika.
bigishirijwe mu nzozi,
Walifundishwa kwenye ndoto na wakakataa, kiburi ikazidi, kile walichokiona kikawafikia.
banga guca bugufi, ibyo babonye bibageraho. Abantu bose bagiye bagira ingorane zikomeye,
Watu wote waliopata matatizo makubwa, si kwamba matatizo aliinuka tu ghafla.
ntabwo byabagezeho Imana itabigishirije mu nzozi.
Mwenyezi Mungu aliwaonyesha kwenye ndoto na wao wakapuuzia,
Banga kumva ibyo babonye bibageraho.
walichokiona kikawafikia.
N'abandi bose bazamutse, n'abandi bose bahindutse, bigishirijwe mu nzozi, bemera kumva barahinduka.
Na wote walioinuka na hao wote waliobadilika walifundishwa kupitia ndoto na wakakubali, wakabadilika.
So ntuteshe agaciro inzozi zawe.
Kwa hiyo sasa ndoto zako usizidharau.
Tuzakomeza rero tuvuga kuri uyu mwami,
Tutaendelea tukiwa tunazungumzia kuhusu mfalme huyu,
uburyo Imana yamubwigishirije mu nzozi,
namna hii vile Mwenyezi Mungu alivyomfundisha kupitia ndoto, na zile ndoto kabisa akazikubali, wakamtafsiria, akakataa kubadilika mpaka alipoona kile alichokiona kwenye ndoto kikimfikia.
ndetse n'inzozi arazumva, baramusobanurira, ariko yanga guhinduka kugeza igihe ibyo yabonye byamugezeho. Ibyo byago wabonye mu nzozi ntabwo Imana ishaka kubigeramo, irashaka ko uhinduka kugira ngo utazagera muri ibyo bintu.
Sasa hayo uliyoyaona kwenye ndoto, Mwenyezi Mungu hataki yakufikie, anataka ubadilike ili wewe usije ukafika kwenye hayo majanga.
Ariko niwanga guhinduka uzabigeramo.
Utakapokataa utayaona majanga hayo.
Ibuka za nimero za telefone: guteranya 154 743 942 757.
Kumbuka namba ile ya simu +254 743 942 757.
Fata Gusenga nanjye iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen. Shalom.
Shalom.
Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Paul Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Wednesday Day Families.
Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya familia.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah, salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri. Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Uyu munsi dukomeje cya gikorwa cyo gusenya ibicaniro biteza ubukene mu miryango yacu.
Leo hii tunaendelea na ile kazi ya kuvunja madhabahu zinazosababisha umaskini kwenye familia zetu.
Tugeze ku cyiciro cy'icumi cyitwa imbaraga z'ubukene bw'akarere, geographic.
Tumefika kwenye ile hatua ya 10 inayozungumzia nguvu zinazoendana na mahali tunapoishi.
Hari imbaraga z'ubukene bw'akarere.
Kuna nguvu za umaskini zinazotokana na mahali uliopo wewe.
Ugasanga abantu bose bava mu karere kamwe
Unawakuta watu wanaotoka kwenye anga moja, wao wote ni the same.
bameze kumwe, hariho abantu batarenga,
Kuna mahali hawavuki, hawawezi kufanya business, hawawezi kusonga mbele, hakuna kiongozi anayeweza kutoka kwao.
ntibashobora gukora ibyashara, ntibashobora gutera imbere, ntibashobora kuva umutegetsi. So hari imbaraga z'akarere zibafata.
Sasa kuna nguvu zinazowatawala kutokana na mahali wanapotoka.
Uyu munsi turakora ibintu bine rero,
Leo hii tunaenda kufanya mambo manne.
jya ufata umwanya ubikore.
Huu unachukua muda ufanye na wewe.
Icya mbere, gusenya igicaniro cyose cy'ubukene
Cha kwanza, kuvunja madhabahu yote ya umaskini
cyateguwe na ba sokuruza bawe.
iliyoandaliwa na mababu zetu.
Hariho ibicaniro byateguwe na ba sokuruza bawe,
Kuna madhabahu zilizoandaliwa na mababu zetu,
amasezerano bagize akomeza ubukene ku buzima bwawe.
na hayo maagano waliyoyafanya anaendelea kuweka kwenye umaskini, na kuna viapo walivyoviapa, na hivyo vinaendelea kukuweka kwenye umaskini.
Hari n'indahiro baba bararahiye, ibyo bikomeza ubukene ku buzima bwawe. Icya kabiri, gusenya no gutatanya ihuriro ry'abapfumu bose ribera aho utuye n'aho ukorera.
La pili, nina maana tunaenda kuvunja na kutenganisha mikutano yote ya kichawi na kiganga iliyopo wewe mahali ulipo.
Ahantu utuye cyangwa se ukorera,
Wewe mahali unapoishi au unapofanyia kazi,
iyo hariho amahuriro y'ubupfumu,
kukiwa kuna vikao vya kichawi,
biragoye ko abantu bahakorera cyangwa bahatuye batera imbere.
ni vigumu kabisa watu wa area hiyo waweze kusonga mbele.
Icya gatatu, gutwika igihanda cyose cy'ubukene gikorera aho ukomoka.
La tatu ni kwenda kuchoma kabisa kile kitovu cha umaskini kinapotumikia mahali wewe unapotoka.
Hariho imbaraga zikurwanya zikomoka ku bicaniro by'aho ukomoka.
Kuna nguvu wewe zinakupinga, zinatoka kwenye zile madhabahu za kule wewe ulikochimbuka, kwenye chimbuko lako.
Izo mbaraga zihora zikurikirana amazina ya amakuru yawe.
Na hizo nguvu mahali popote unapokwenda zinafuatilia taarifa zako.
Ku munsi ku munsi bariyeranje bakamenya amakuru yawe
Yaani siku kwa siku wanajitahidi, wanapata taarifa za wewe
kugira ngo babone uko bagusubiza hasi.
ili waweze kukurudisha chini.
So izo mbaraga ziba zikorera iyo ukomoka, ni igicaniro kiba gikorera ku musozi wavukiyeho.
Ina maana hizo nguvu zinatumika kule wewe ulipochimbuka, chimbuko la kwako.
Cyane cyane wibuke ko ari imbaraga z'ishyari.
Na ukumbuke hizi nguvu mara nyingi sana ni za wivu.
Icya kane, guhambira umwuka wose ugenga ahantu urwanya ubukire bwawe.
La
Donc utwara ahantu uba cyangwa se utuye ukarwanya iterambere ryawe, ubukire bwawe.
nne, tunaenda kufunga ile roho yoyote iliyopo mahali ulipo inayopinga maendeleo na development ya kwako.
Hari imyuka iba igenga ahantu ihakorera,
Kuna roho huwa zinatawala kwenye anga,
igihe cyose utari mu murongo w'iyo myuka,
na ukiwa wewe haupo kwenye huo mstari wa roho hizo, yani chochote utakachokifanya katika anga hilo, ardhi hiyo, hakitowezekana.
ibyo wahakorera byose ntibikore. Iyo myuka ivuga ngo niyo itegeka aho nihaganza.
Yani hizo roho huwaga zinasema ndo zinatawala mahali hapo, ndo zinaongoza mahali hapo.
Ubu rero tugiye gufata umwanya wo gusenga.
Sasa tunaenda kuchukua muda wa kuomba.
Ugiye gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaenda Tamka pamoja na mimi ombi hili.
Vuga ngo buri gicaniro cyose cy'ubukene cyateguwe na basokuruza banjye,
Sema kabisa, kila madhabahu ya umaskini iliyoandaliwa na babu zangu,
senyuka mu izina rya Yesu.
bomoka kwa jina la Yesu.
Tangira gusenga muri uwo murongo.
Anza kuomba kupitia neno hili.
Igicaniro cyose cy'ubukene cyateguwe na basokuru bawe
Madhabahu yote ya umaskini iliyoandaliwa na mababu zangu ibomoke kwa jina la Yesu Kristo.
nigisenyuke mu izina rya Yesu. Ndagisenye mu izina rya Yesu.
Ninaibomoa kwa jina la Yesu.
Ndagikuyeho mu izina rya Yesu.
Ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Icyo gicaniro cyose cyakurwanyaga
Hiyo madhabahu yote iliyokuwa inanipinga, iliyoandaliwa na mababu zangu, ninateketeza kwa jina la Yesu.
cyateguwe na basokuru bawe, ndagisambuye mu izina rya Yesu. Fatanya nanjye kwatura isengesho.
Omba pamoja na mimi tena.
Vuga ngo ihuriro ry'abapfumu bose ribera aho ntuye,
Sema, kila kikao cha kichawi na kiganga kinapofanyika ninapoishi, mahali ninapofanyia kazi, ninatenganisha kwa moto mkali kwa jina la Yesu.
aho nkorera, ndaritatanije n'umuriro mu izina rya Yesu. Iryo huriro niritatane mu izina rya Yesu.
Kikao hicho ninakitenganisha kwa jina la Yesu.
Ndaritatashanishije umuriro mu izina rya Yesu.
Ninalitenganisha kwa moto mkali kwa jina la Yesu.
Ndamanuye umuriro kuri iryo huriro
Ninashusha moto kwa kikao hicho kwa jina la Yesu.
mu izina rya Yesu. Jya watura karitsiye utuyemo,
Wewe unatamka ule mtaa unapoishi,
wature karitsiye ukoreramo,
tamka ule mtaa unapofanyia kazi, useme kabisa kusanyiko la wachawi ndani ya jamhuri ninalitenganisha kwa jina la Yesu Kristo.
uvuga ihuriro ryose ry'abapfumu rikora muri Jamhuri, ndaritatanije mu izina rya Yesu. Ndaritwitse mu izina rya Yesu.
Ninalichoma kwa moto mkali kwa jina la Yesu.
Ihuriro ryose ry'abapfumu n'abarozi
Kikao chochote cha kichawi na kiganga linaotawala Lavington ninatenganisha, ninalishushia moto mkali kwa jina la Yesu.
rikora muri Lavington, ndaritatanije, ndarimanuyeho umuriro mu izina rya Yesu. Jya watura izina ry'aho ukorera,
Uwe unatamka jina la mahali unapofanyia kazi, mahali unapoishi, utenganishe hivyo vikao vya kichawi kwa jina la Yesu.
jya watura izina ry'aho ubaye, utatane iryo huriro ryose mu izina rya Yesu. Amen.
Amen.
Icya gatatu, vanga igihanda cyose cy'ubukene
La tatu, sema kabisa kitovu chose cha umaskini kinapotumika mahali unapoishi, sema sasa kule kijijini ulipozaliwa, tamka mahali ulipozaliwa, kichomwe na moto kwa jina la Yesu.
gikorera aho nkomoka. Vuga izina ry'aho wavukiye, atura izina ry'aho wavukiye, gitwikwe n'umuriro mu izina rya Yesu. Icyo gicaniro gikora aho wavukiye,
Hiyo madhabahu inayotumika mahali ulipozaliwa, kwenye hicho kijiji, mahali ulipozaliwa unapajua, kichomwe na moto kwa jina la Yesu.
kuri uwo musozi wavukiyeho, aho wavukiye urahazi, nigitwikwe n'umuriro mu izina rya Yesu. Izo mbaraga nizishye, uwo mutambyi natwikwe n'umuriro,
Hizo nguvu ziteketee. Huyo kuhani achomwe na moto, huo mchawi achomwe, huo mganga achomwe kwa jina la Yesu.
uwo mupfumu nashye, uwo murozi nashye mu izina rya Yesu. Icyo gicaniro gikora aho ukomoka, hahandi wavukiye, ndagitwitse mu izina rya Yesu, ndagitwitse mu izina rya Yesu.
Hiyo madhabahu inayotumika mahali unapotoka, pale ulipozaliwa, ninaichoma kwa jina la Yesu. Ninakichoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Vuti umwuka wose
Sema roho yote unaotawala mahali ninapoishi, unaotawala mahali ninapotumikia, unaopinga utajiri wangu,
ugenga ahantu mbaye, ugenga ahantu nkorera, urwanya ubukire bwanjye, ndawuhambira mu izina rya Yesu.
ninaufunga kwa jina la Yesu.
Uyu ndawuhambiriye mu izina rya Yesu.
Huyu ninaufunga kwa jina la Yesu.
Vuga aho ukorera, vuga ofisi yawe, vuga aho utuye.
Sema mahali unapofanyia kazi, sema ofisi ya kwako, sema mahali unapoishi.
Uyu mwuka ukora muri icyo kirere, uwo mwuka uhagenga, turawuhambiriye mu izina rya Yesu.
Huyu roho anayotumika katika anga hilo, huo roho anayotawala anga hilo, tunamfunga kwa jina la Yesu.
Umwuka mubi ukora muri Jamhuri, utegeka ikirere cya Jamhuri, utegeka ikirere cya Nairobi, ndaguhambiriye mu izina rya Yesu.
Huyu roho chafu anayotumika ndani ya jamhuri, anayotawala anga la jamhuri, anayotawala anga la Nairobi, ninaufunga kwa jina la Yesu.
Ndagufunze mu izina rya Yesu.
Ninakufunga kwa jina la Yesu.
Ikirere cyose uherereyemo, uwo mwuka uhategeka,
Anga lolote uliopo, roho unayopatawala, unaopinga watu wanaofanya kazi yako, huo roho ninaufunga, huo roho ninabadili kuwa sifuri kwa jina la Yesu.
urwanya abantu batemera ibyo ukora, uwo mwuka ndawuhambiriye mu izina rya Yesu. Uwo mwuka ndawuhinduye ubusa mu izina rya Yesu. Uwo mwuka wose urwanya imiryango, ukarwanya ubuzima bw'abantu, izo mbaraga ziri geographique
Huo roho anayopinga familia, anayopinga maisha ya watu, hizo nguvu kabisa za mahali ninazibadili kuwa sifuri, ninazifunga katika anga hilo kwa jina la Yesu Kristo.
ndazihinduye ubusa muri aka kanya, ndaziboshye mu kirere cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Tunga urutoki mu kirere, uvuge uti izi mbaraga zikora muri iki kirere zirwanya ubukire bwanjye, zirwanya iterambere ryanjye, ndaziboshye mu izina rya Yesu, ndazihambiriye mu izina rya Yesu, ndazinanije mu izina rya Yesu.
Wewe tuma kidole chako juu, sema nguvu hizi zinazotawala anga hili, zinazopinga utajiri wangu, zinazopinga maendeleo yangu, ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninazifunga kwa jina la Yesu. Ninazishikilia kwa jina la Yesu.
Wa mwuka mubi we, ndagutangarize ntacyo ushoboye, ntacyo ufite,
Wewe roho chafu, ninakutangazia hauwezi chochote, Hauna mamlaka kwangu.
Hasi.
Nimekupiga chini, nimekuweka chini ya nyayo za miguu yangu, nimekukanyaga kwa jina la Yesu.
Ngushyize munsi y'ibirenge Mu izina rya Amen.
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 Ibuka nimero ya telefone.
Kumbuka namba ile ya simu.
Guteranya 154 743 942 757.
Plus 254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga isengesho.
Omba pamoja na mimi.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akubariki na kukulinda.
The Lord make his face shine on you and be gracious.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
And the Lord turn his face toward you and Jesus' name, Lord, Amen.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Shalom.
Amen. Shalom.